Tabora, karibu Toronto.
Mwaka 1932 kibao hiki kilisimikwa mahali hapa kuashiria kuwa huduma za kanisa Anglikana Mtakatifu Stefano zinaanza kutolewa katika ardhi hii ya Tabora. Kanisa hili inaelezwa kuwa miaka hiyo walikuwa wanasali wazungu, Wahindi na watu wengine weupe. Hakuna Mwafrika aliyeruhusiwa kuingia ndani ya kanisa hili. Miaka 30 baadaye, tarehe 9 Disemba mwaka 1962, Mwafrika wa kwanza ambaye alikuwa ndio mchungaji wa kwanza, Francis Ntiruka, alichaguliwa na kuteuliwa kuja kuhudumu katika kanisa hili ambalo sasa lilifungua milango kwa Waafrika kuweza kuingia na kuweza kusali ndani ya kanisa hili. Miaka 27 baadaye, yani mwaka 1989, ikapewa hadhi ya kuwa dayosisi ya Tabora, na mchungaji huyo Francis Ntiruka ndiye aliyekuwa askofu wa kwanza katika dayosisi hii. Mpaka tunavyozungumza sasa, tayari maaskofu watatu wamekwisha hudumu katika dayosisi hii, ambaye askofu wa tatu ni Daktari Elias Mazi Chakupewa. Atatupitisha kwenye mengi kuweza kujua tangu kipindi hicho mpaka sasa ukuaji wa kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora umefikia hatua gani. Ungana nami katika makala hii uweze kusikia na kuona mengi kuhusiana na ukuaji wa kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora.
Kwa hiyo 1932 walijenga hili kanisa la St. Stephen na lilijengwa kwa michango ya Wakristo tena wanawake wa Uingereza, umaki kutoka sehemu inaitwa Guildford pale Uingereza, ni nje kidogo ya London. Bahati nzuri nimefika Guildford. Kwa hiyo umaki wa Guildford ndio waliojenga hili kanisa la St. Stephen, na hii pia inatukumbusha kwamba umaki kumbe wanaweza kufanya mambo makubwa tu. Kwa hiyo kanisa hili la zamani mnaoliona la Mtakatifu Stefano lilijengwa na umaki wa Guildford kule Uingereza, Diocese ya Guildford Uingereza. Na sasa baada ya kujenga kanisa hili, wazungu wote waliokuwa wanahudumia kanisa hili walikuwa wazungu mpaka mwaka 1962 alipoletwa Francis Ntiruka, mchungaji wa kwanza wa Kiafrika, alikuja mwaka 1962 mwezi Disemba. Actually alikuja siku ya uhuru tarehe 9. Kwa hiyo alikuwa kwenye basi wakati watu wanasherehekea uhuru, yeye anakuja kuripoti hapa. Na aliporipoti hapa alikuta kanisa hili ni la wazungu. Wakati huo ndio wamepata uhuru tu, kwa hiyo wazungu wengi bado wapo, lakini kulikuwa na Wahindi pia ambao walikuwa wanafanya kazi shirika la reli. Kulikuwa na Wahindi wengi. Kwa hiyo ibada ile ilikuwa ni ya Wahindi na wazungu, lakini Waafrika walikuwa hawaruhusiwi kusali kanisa la mkoloni, kwa sababu wakoloni walipokuwa wakisali hapa, kama unaliangalia kanisa hili la Mtakatifu Stefano utaona kuna bendera juu, kuna mlingoti wa bendera. Kwa hiyo kukiwa siku za ibada bendera ilikuwa inapandishwa juu. Kwa hiyo kama amekuja DC au kiongozi yoyote wa kikoloni, bendera inapandishwa juu. Hapo hapa kuna barabara mbili, kuna barabara hii inaitwa Shauri, lakini kuna barabara ile inaitwa Mission Road ambayo sasa baadaye ilibadilishwa kwa Kilimatinde, lakini ni Mission Road, baadaye ndio inaitwa Kilimatinde hiyo hiyo. Sasa zilikuwa zinakutania pale, na sasa polisi mmoja alikuwa anakaa upande huu kuzuia hapa Shauri, polisi mwingine anakaa upande wa Mission Street kuzuia Waafrika wasipite maeneo haya kwa sababu wazungu wako makanisani. Kwa hiyo sasa Waafrika walikuwa wanaambiwa kama mnataka kusali mnakwenda kusali Moravian kule Mirumbani, ndio kanisa la Waafrika. Kwa hiyo hata waliokuwa wanatoka Dodoma ambao kulikuwa na Uanglikana miaka mingi, wakija kama ni watumishi wa umma hapa na ni Waafrika, walikuwa wanaambiwa wakasali Moravian kule Mirumbani. Kwa hiyo kanisa hili lilibaki ni la wazungu mpaka mwaka 62 wakati wa uhuru. Mara baada ya uhuru sasa Francis Ntiruka aliletwa kwa makusudi kwamba akiwepo mchungaji Mwafrika basi anaweza pia kuhudumia Waafrika wenzake. Kwa hiyo akaanzisha ibada mbili, ibada ya wazungu na ibada ya Waafrika. Ikaendelea namna hiyo. Kwa hiyo kanisa hapo sasa nazungumzia mambo ya zamani sana, lakini tukirudi kwenye hoja yetu sasa, namna kanisa lilivyokuwa katika maeneo haya ya hiyo miaka ya 80 sasa, baada ya kuwa parish zimeongezeka zimekuwa nyingi, basi ikaonekana kwamba ni vizuri kuanzishwa dayosisi ya Tabora. Na kuanzishwa kwa dayosisi ya Tabora sio wazo la watu wa Tabora. Watu wa Tabora hawakuwahi kuomba kuwa dayosisi, lakini lilikuwa ni wazo la Askofu Musa Kahurananga ambaye alisema eneo ni kubwa sana na tunahitaji kugawa, tuweke askofu Tabora. Na katika mgawanyo wa kwanza au katika mchoro wa kwanza ilikuwa iwe Tabora, Rukwa, Kahama na Kibondo, ili Western Tanganyika ibaki tu na mkoa wa Kigoma bila wilaya ya Kibondo. Lakini baadaye wakashauriana kwamba hapana, kwa kuwa Tabora na Rukwa ni sehemu ambazo zinahitaji kazi ya uinjilisti, hatuwezi kufanya hivyo, watashindwa kuja mpaka Kibondo mpaka Kahama.
Mimi nafikiri tugawe tu, wabaki tu Tabora tu na Rukwa, lakini baadaye wakaazimia kabisa kwamba ibaki Tabora tu, na kwa misingi hiyo Tabora ibaki Tabora ile ya zamani ambayo ina wilaya ya Kahama. Kwa hiyo kwa sababu tangu zamani Western Province, Kahama ilikuwa ndani ya Western Province. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyofanyika mpaka ikaonekana kwamba sasa tumekubaliana tuanzishe dayosisi ya Tabora, lakini ikiwa na parishi 10. Na hizo parishi 10 zenyewe, moja ilikuwa kama sub parish ile ya Choma Changola. Ilikuwa parish ya zamani sana Choma Changola, kwa sababu ilikuwa ni parish ndani ya dayosisi ya Victoria Nyanza. Lakini tulipoanzisha dayosisi ya Tabora, parish ya Choma Changola ililetwa kwetu na mchungaji akaondolewa. Na mchungaji wa mwisho namkumbuka alikuwa tuko Masanja, ndiye alikuwa mchungaji wa Choma Changola, akarudishwa Mwanza. Sasa ndipo wakamchukua mzee mmoja, alikuwa mzee wa kanisa tu hapo kwetu. Alikuwa mzee wa kanisa anaitwa mzee Mgoroka, Danson Mgoroka. Danson Mgoroka alikuwa mtumishi wa UMMA, sikumbuki alikuwa Lewe alikuwa wapi, alikuwa mtumishi wa UMMA. Kwa hiyo Danson Mgoroka alikuwa tayari ni lay leader hapa. Basi askofu akamweka mikono kuwa mchungaji na ndiye akamtuma kwenda kuwa mchungaji Choma Changola. Kwa hiyo ikawa katika hali dhaifu sana Choma Changola. Na kuna jambo moja ambalo ni la kuchekesha kidogo. Kipindi kile miaka ile ya 80, ilikuwa 80 na nafikiri na 5 na 6. 85, 86, no 89, no 85, 86, wakati tumeanzisha parish ya Choma, wakati tumeweka mchungaji Choma Changola, kulitokea tukio moja. Kulikuwa na njaa sana katika maeneo haya na hasa upande huo wa Choma Changola, Nzega. Kwa hiyo Dayosisi ya Western Tanganyika amua kugawa chakula kuwasaidia wachungaji na watu wengine. Haya, Damson Mgoroka kaja akachukua chakula hapo Lelwe, akapakia mizigo yake kwenye gari. Wakati anaenda Choma Changola gari likatekwa, wakanyang'anywa ule unga. Kwa hiyo siwezi kusahau hilo tukio. Ni tukio ambalo kidogo inaonyesha ugumu wa uinjilisti. Amekuja amechukua chakula kile, umejaza kwenye gari, alafu umetekwa njiani, umenyang'anywa ule unga. Lakini na hapo ni katika matayarisho ya kuanzishwa diocese, kwa sababu ilikuwa lazima diocese ianzishwe ikiwa na parish 10. Kwa hiyo Choma Changola iliingizwa ili iweze kutimia parish hizo 10. Basi baada ya parish 10 kutimia ndipo diocese ilipoanzishwa tarehe 2 mwezi wa 7 1989. Tarehe 2 mwezi wa 7 1989 kwa kumsimika Francis Ntiruka ambaye ni mchungaji wa kwanza baada ya wazungu. Huyo huyo ndiye alikuja tena kuwa askofu wa kwanza wa Tabora. Ni jambo ambalo kidogo coincidence linafikirisha kidogo. Na kwa bahati njema na kwa neema mimi nilikuwepo kwenye ibada ile ya kumsimika kuwa askofu, na ilifanyika pale ambapo wamejenga sasa jukwaa la kwaya. Kwaya wanafanyaga kama wana makambi wanafanyaga pale. Pale ndipo ibada ilifanyika pale. Na wakati huo hii njia bado inapita. Tunapitia tu Uhazili hapa. Kwa hiyo barabara hii ya Uhazili ilikuwa bado iko wazi, pamoja na kwamba Uhazili ilikuwepo. Maana Uhazili ilikuwepo hapa tangu mwaka 72. Kwa hiyo tangu mwaka 72 Uhazili ilikuwepo. Lakini barabara ile iliendelea kupita. Tukawa tunapita tunakwenda inatokezea kule posta. Kwa hiyo sherehe iliyofanyika ilikuwa kubwa sana na viongozi wengi walikuwepo, askofu Katoliki nakumbuka alikuwepo Mgulunde, Askofu Mgulunde alikuwa askofu Katoliki na alikuja kwenye hiyo sherehe, kuna viongozi mbalimbali. Nafikiri alikuwepo mkuu wa wilaya, sikumbuki kama alikuwa nani aliyekuja kwenye hiyo sherehe. Lakini kuna watu wengi walifanya kazi kubwa sana ya matayarisho ya hiyo sherehe. Nakumbuka George Muhina. George Muhina alikuwa mkuu wa kikosi cha jeshi, kikosi 25 cha jeshi Mirambo. Lakini ndiye aliyesimamia shughuli zote za maandalizi ya sherehe hiyo kama mwenyekiti wa maandalizi na chakula na kila kitu. Alileta lori lile la kubeba maji, boza lile la jeshi. Yaani hapa ilikuwa mbio mbio, kila mtu alikuwa anafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo inanifurahisha sana kukumbuka mambo hayo. Diocese yetu ilipoanza ikiwa na parish hizo 10, ikiwa na wachungaji 12, kulikuwa na wachungaji 10 leo kwenye parish, na kulikuwa na msaidizi hapa Isaya Mgarago alikuwa msaidizi hapa nakumbuka. Kwa hiyo jumla ya wachungaji wote waliokuwa wakati ule walikuwa ni 12 tu. Lakini leo tunaposimulia tuna wachungaji 70, actually 74, wachungaji 74, na tuna parish ambazo zinafikia 57. Kwa hiyo tunaweza kumpa Mungu utukufu katika jambo hilo. Mengine tutaendelea wakati mwingine. Asante sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.